Mashia wana itikadi gani kuhusu hii Qur'ani tunaoisoma sisi?
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an, wakabadilisha mafuhumu za aya za Qur'an. Ya bi'sa martakabu, ni uovu mno wa kitendo walichokifanya baada ya mtume kuondoka Qur'an, baada ya mtume kuondoka duniani.
Mashia kwa kweli itikadi yao ni kuwa hii Qur'ani tunaoisoma imebadilishwa na kuna mambo yamepungua ndani yake, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, na pamoja na kuwa wapo katika makafiri ambao wamekiri na kukubali kuwa Qur'an ipo vile vile kama alivyokuja nao Mtume sallam mpaka leo haijabadilika, lakini Rafidha wasema kuwa Qur'an ina upungufu na imebadilishwa na masahaba wamefanya khiana katika kuifikisha Qur'an.
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an, wakabadilisha mafuhumu za aya za Qur'an.
Haya madai tuwasingizia ama ni kweli? Qala allamatuhum Abdullah Shibr, Abdullah Shibr mwanawachuoni wao asema بأن القرآن الذي أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم أكثر مما في أيدينا اليوم. هي قرآن هي ambayo imeteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo wengi wetu iko katika mikono yao leo. Waqad usqita minhu shay'un kathirun, kuna aya nyingi zimedondoshwa, zimeangushwa na kuachwa, hazikuwekwa ndani yake. Kama dallat alayhi al-akhbar al-mutadhafiratu allati kadat an takuna mutawatira. Allahu akbar. Yani takriban kwa wao ni mutawatir, kwa njia nyingi sana imepokelewa kuwa hii Qur'ani na nini ina upungufu, wamedondosha aya nyingi. Amesema waqad usqita minhu shay'un kathir, kisha sema waqad awdahna dhalika fi kitabina, kataja kitabu chake moja cha upotofu huko mbele kuwa amebainisha hilo, na hili lipo katika kitabu chake Masabihul Anwar fi hal mushkilat al-akhbar,